Ojijo, what's popping on? It's your boy Jumbo all the way from Man Media. Bana, get you know kwamba mwimbaji kutokea kipande cha Nigeria ambaye anafahamika kama Wizkid, inaelezwa kwamba kwa sasa hivi katika mauzo ya mziki huko nchini Marekani amekuwa ni wa moto sana, yani hashikiki. Ndio msanii ambaye anaongoza mbele ya Burna Boy, Tems, CKay na mtu mzima Rema, ambapo Wizkid anatajwa kutengeneza kiasi cha takriban dola milioni 31 za Kimarekani, ambayo ukichenji kibongobongo ni zaidi ya kama bilioni 72 hivi, kupitia nakala milioni 15.5 za mziki wake ambazo ameweza kuziuza kwenye soko la Marekani kwa mwaka 2023. Sasa can you imagine mtu mpaka sasa hivi mwezi wa tano tunatafuta mwezi wa sita tuugawe mwaka, mwezi kama kashapiga bilioni zake 72 hivi kiroho safi. Na hii inaelezwa kwamba kimahesabu ni kwamba Recording Industry of America, yani RIAA, hutoa certificate kwa nyimbo au albamu ambazo hufikisha idadi fulani ya mauzo, ambapo idadi ya milioni 1 thamani yake kipesa ni dola milioni 2 za Kimarekani. Hivyo kwa Wizkid mwenye mauzo ya milioni 15.5 kimahesabu ndo anafikisha kiasi cha mkwanja ambao ni zaidi ya kama bilioni 72 hivi za kibongobongo. Wakati mwanamuziki Burna Boy yeye ameweza kutengeneza kiasi cha bilioni 9.4 pekee. Sasa nitakusomea statiki hiyo ambayo imeweza kutolewa na vyombo vya habari ambayo inasema ni Most Afrobeat RIAA Sales in the US 2023. Inaonyesha hapa Wizkid hizo ambazo ameweza kuuza ni milioni 15 ambayo ameweza kuingiza kiasi hicho cha dola milioni 31 za Kimarekani, huku akifuatiwa na Tems ambaye yeye ameuza nakala milioni 6.5 ambayo ukishafanyia sasa hizo approximately inakuwa ni milioni 13 dola za Kimarekani. Alafu anafuatiwa na CKay ambaye yeye ameuza nakala milioni 4, anakuja Burna Boy ambaye yeye ameuza nakala milioni 2.5, alafu anakuja Rema ambaye ameuza nakala milioni 2. Sasa swali ni je, kibongobongo unafikiri wangekuwa na wenyewe washikaji wanafuatilia kwenye mziki wetu wa Bongo Flava kwa Marekani, wewe unafikiri ni msanii gani angekuwa anaongoza kwa mauzo ya ngoma zake kipande cha Marekani kupitia hii Recording Industry Association of America, yani RIAA? You know what I'm saying? Sehemu pekee ya kunigea maoni yako ni kupitia kwenye comment yetu. Sogea Instagram pale Man Media TZ, sogea Instagram, sogea YouTube, utakuwa umetisha ile kinomanoma pia ukisubscribe, ukilike pamoja na kushare. Lakini pia nisiache kukukumbusha kwamba mtaalamu kuuza computer town hapa sasa hivi ni Obama Computers. Sidhani kama kutakuwa na mwingine. Unaweza ukasogea pia kwenye Instagram account yake pale, ukapita ukamtafuta, anafahamika kama Obama Computers. Unaweza ukamwambia bwana, mimi nataka SSD na nini na vitu vyote, kwa sababu yeye ndo bingwa hivyo vitu, kuanzia accessory na makorokoro mengine, maintenance na kila kitu. Obama Computers anakuwa ametisha. Until next time, bye bye.